Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yetu mhubiri, karibu.
Shukran sana pamoja na mgeni wetu. Na maswali mawili kwake. Swali la kwanza, je, anayo takwimu yoyote kuonesha ni vijana wangapi ambao wamefika miaka 18 kuendelea na hawana vitambulisho kufikia hii 2025?
Naam. Okay.
Alafu swali langu la pili la mwisho nikidondoka hewani, kati ya serikali iliyopita ya mstaafu Uhuru Kenyatta na serikali hii ya Kenya Kwanza, mikakati ya kupata vitambulisho, yeye kwa mtizamo wake, je, hawa Kenya Kwanza wameboresha mambo ama mambo ndio mazito, ama wakati wa Uhuru mambo yalikuwa sawa?
Ndio.
Atupe jibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Msikilizaji, 51 baada ya saa 3, sema nasi, nambari za simu ikiwa ni 0727444454 ama 0738648881. Nieleze kule mitaani, pengine una kijana ambaye anatafuta kitambulisho, imekuwa na urahisi kiasi gani katika swala hili la kuweza kupata kitambulisho? Nieleze. Na IQRA FM, halo. Halo Iqra. Ametoweka ndugu yetu hapa. Msikilizaji, nikupatie kama dakika 2 hivi kabla turejee kwake Bi Maka Yusuf tukiweza kumalizia malizia. Halo IQRA FM. Na IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum Abu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sadiq, karibu.
Hapa ya studio.
Salama sana.
Salamia huyo mwanadada.
Amesalimika.
Mimi swali langu ni moja tu.
Ndio.
Ninawapongeza, we have achieved an extra mile kwa ile kazi wanafanya.
Ndio.
Mimi nilikuwa napendekeza ama ni swali, kwa sababu kusoma katiba it is a responsibility ama ni wajibu ya serikali kurejista raia zao. Mimi ninawaomba ni lini ninawaomba ni kama informal swali, warudi huko tena waendelee kupigania serikali, waambie maneno kama ni penalty mtu amepoteza ID sawa, alipizwe, lakini upande wa new application ni haki ya Mkenya kupata hizo government documents kama citizen wa hii nchi without any payment.
Okay. Kweli.
Warudi tu hapo, wang'ang'ane tena hapo, tuko nyuma yao na waunga mkono, tuko pamoja. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Msikilizaji, 0727444454 ama 0738648881. Pale mitaani katika shughuli ya kuweza kutafuta kitambulisho, msikilizaji, unaonaje vijana wanahangaishwa na shida iko wapi? Kwa sababu dada yetu hapa anatueleza habari nzuri kwamba kweli jitihada zimefanyika na tulimuona rais kwa mara ya kwanza akilizungumzia swala hili akisema kwamba na wala mambo ya vetting aliitaja na kuinyooshea kidole. Halo IQRA FM.
Assalamu alaikum Ikra, ni ndugu Said kutoka Westland.
Naam Hussein, karibu.
Ya, nimesikia mgeni human rights from Kibra. Naomba tu anieleze kuna ndugu hapo alikuwa anafanya bidii sana, na kuna wakati alisimama kama sijui kansala ama MP akitumia sample ya tissue na anatoka nini Karanja. Yuko wapi siku hizi? Naomba nifafanue, huyu ndugu yuko wapi siku hizi? Anatoka Karanja na alikuwa anazunguka na nini akitangaza akitafuta kura yeye mwenyewe tena akisema ni tissue.
Sawa.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maka, kazi kwako. Kuna maswali
Labda nianze na huyo wa mwisho. Tishu alikuwa anaitwa Hamadi, alikuja akasafiri, yuko I think Ujerumani. Hayuko Kibra siku hizi, yuko Ujerumani.
Oh.
Naam. And question ya kwanza ilikuwa inasema nini?
Alikuwa anasema kuhusiana na sala ya takwimu na pia kuuliza kuhusiana na pengine kuangalia utendakazi kwa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto ambaye ndio rais hivi sasa, kuweza kuangalia tu hasa swala hili la vitambulisho.
Population.
Je, mchapakazi ni nani?
I would say kila mmoja ako na uzuri wake na ubaya wake.
Wakati wa wananihi wa wakati wa our previous president Uhuru, things were easy in that watu walikuwa hawalipishwi pesa. Sawa sawa. Although kulikuwa na bureaucracy ya vetting nini nini, lakini watu walikuwa na apply for free. Na ukipoteza kitambulisho wakati ulikuwa unalipa tu 100 kureplace hiyo kitambulisho.
Ndio.
Aya, kwa wakati huu wa Ruto naweza nikasema changamoto kubwa sana hapa hivi ni financial.
Financial.
Financial. Na pia the fact that ameweka vitu zikuwe online sana, utapata another challenge, watu wameenda kuapply lakini in one week watu hawa-apply, system iko down, system imefail. So that is another big challenge ile watu wanapitia, na kama nilivyowaambia hiyo barua ya chief, lazima chief ndo ascertain, alafu na hiyo kwamba only 30 people ndo wanafaa wa nini. So me I feel like although ametoa vetting, uzuri moja tu ndo amefanya, ametoa ile vetting, lakini changamoto bado ziko nyingi. In that mi naonelea kwamba sisi kama organization ama wanaharakati, angefanya vipi instead of kubadilisha kila kitu ambayo tumeona ndio mienendo ya rais wetu wa sasa, kitu kama hiko badala aiangalie, aichambue uzuri wake ni upi, ubaya wake ni upi, and then to work on it, tuone itakuwa better vipi kwa mwananchi. Anakujaga kama amebadilisha kila kitu. Na akibadilisha hiyo kila kitu anasahau kuna challenges ilikuwa pale mwanzo, badala ya kuiaddress sasa challenge inazidi kuwa zaidi.
Imekuwa zaidi ya zaidi.
Yes. So I would say it's neither here nor there, maanake kila pande iko na nini yake.
Nadhani
Kwa takwimu hapo hivi ameuliza vijana wangapi, kama ninaweza kuwa na takwimu, vijana wangapi ambao tuseme hawana kitambulisho, tuseme hawajawahi hawajafaidika
Hawajapata vitambulisho mpaka sasa.
hawajapata vitambulisho, tuseme kama kuanzia umri wa miaka 20 na miaka 18 mpaka 25 years, wale ambao wako na ID ni 5.9 million, wale hawana ni 1.9 million. Naona? So tukisema kuanzia 18 years to tuseme 40, 43 years, wale wote hawana vitambulisho, wale wako na vitambulisho population yao kabisa from 18 to 55 years population yote ni 28 million, 28.142 million.
Ndio.
Alafu kwa wale wako na IDs ni 25.8. Wale hawana ID ni 2.3. So unaona hiyo namba bado ni kubwa. Na hiyo age ni kuanzia 18 hadi tuseme 55.
55. Mi naomba tuweze kumalizia hapo, lakini kuna Sadik ambaye alisema kwamba kazi ambayo mmekuwa mkifanya kwa miaka mingi, nadhani pia matunda yanaanza kuonekana, japo kuna vizingiti, lakini nadhani bado kuna changamoto katika kuwapatia watu information, kwa sababu sasa information inafaa kwenda kwa watu, kwa sababu makosa mengine yanafanyika na mtu binafsi, kwamba leo hii mimi sielewani na baba yangu, namtoa katika list, namtoa katika pengine katika ile birth certificate simweki, ama alikuwa kwenye birth certificate, katika kwenda kuapply ID wewe hauweki baba yako. Kwa hivyo nadhani changamoto sasa ni ile information kumpelekea.
Yeah. Na hiyo tukisema changamoto hiyo ni kazi ya serikali to do that.
Okay.
Why is it that wakati wa elections information inafika kila mtu? Why is it that when it's required for them to do the right thing in regards to kwa huyu mwananchi kupata cheti chake kiuhalali na njia za kuipata hawafanyi hivyo? So changamoto bado ni kwa serikali. Sisi kama shirika tunajaribu sana. Actually we are doing what the government is supposed to do, giving information to people. Na nimesikia hiyo ndani yake pia amesema tujaribu kufight hiyo charges ya ID ifanye nini, itolewe. I think that's another thing, ile tuko na kesi yetu bado iko kotini kuhusiana na huduma na maisha namba, ya kwamba we need to, tumesema tumesue serikali ya kwamba ID kwanza to streamline kila kitu iwe sawa before moving to the next nani challenges. Na one of the issues pia tumeraise ni hiyo hiyo ya pesa, because kila mtu hawezi afford. Hiyo ni kumaanisha tukifika by the year 2020, 2030, 2040 huko watu wengi watakuwa hawana ID. Chances zao za kukua stateless itakuwa kubwa.
Naam. Msikilizaji, mtihani kubwa sana, lakini muda umekatika. Asante sana Bi Maka Yusuf.
Asante.
Tumefurahia sana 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 kuja hapa kutupatia hizi updates. Najua a lot of information is needed out there, especially masuala ya maisha namba.
Nadhani tutatafuta tena muda tukuje tuzungumzie tu Maisha Namba, kwa sababu Maisha Namba ni kitu kipya, watu wengi hawajui inafikia wapi.
Hawajui.
Kuna zile ambazo pengine registration kama ni mabenki na nini na nini. Je, ukipeleka Maisha Namba, is it the same na ID yako? Na kuweza kuangalia tu integration yake inakaa vipi. Nadhani pia it's a lot of information ama ni information nyingi ambazo inatakikana pale nje, msikilizaji, lakini imenifurahisha kwamba angalau kuna hatua ambazo zimepigwa na kazi bado inafanyika. Saa 4 kamili, msikilizaji, asante sana kwa wote. Kuna wale walikuwa wanajaribu kutupigia simu lakini muda tayari ulikuwa ushakatika. Endelea kuwa nasi msikilizaji, tutakuwa tunapokea muhtasari wa habari baada ya kitambulisho na muda usiokuwa mrefu, usiondoke.